Karibu mwanamichezo wa A-Africa Television popote pale ambapo unaendelea kutuangalia, niseme asante sana kwa ushirikiano wako, lakini kubwa zaidi kwenye dawati la michezo hii leo ni kukujuza tu kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa kama sehemu ya rekodi kilichofanywa na Mtanzania Mbwana Ali Samatta tangu alipojiunga na klabu ya Aston Villa akitokea kule nchini Ubelgiji ambapo alikuwa akikipiga na timu ya Genk. Mbwana Samatta, Mtanzania anayecheza nafasi ya ushambuliaji katika klabu ya Aston Villa, amefanikiwa kuweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu Uingereza ambayo ni miongoni mwa ligi tano kubwa kwa ubora duniani. Samatta aliyejiunga na Aston Villa kwa mkataba wa miaka 4 amecheza jumla ya mechi 14 ndani ya Premier msimu huu wa 2019-2020 akifunga bao moja akiwa hana asisti hata moja. Mshambuliaji huyo mwenye ufundi mzuri wa kutumia mipira ya kichwa amepiga jumla ya pasi 172, wastani wa pasi 12.29 kwa kila mechi, huku akipiga mashuti 17 na matatu kati ya hayo yakiwa yamelenga lango. Rekodi nyingine iliyowekwa na Samatta ndani ya ligi kuu mwaka huu 2020 ni kuwa Mtanzania wa kwanza kufunga bao katika ligi hiyo. Goli hilo pekee alifunga katika dakika ya 70 wakati Aston Villa ilipokubali kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa Bournemouth. Bao hilo la Samatta limemfanya awe mchezaji wa 17 raia pekee wa nchi yake kufunga bao katika ligi hiyo ambayo jumla ya mataifa 117 yamekuwa na uwakilishi kwa wachezaji wao ligi hiyo ya Uingereza. Nyota ya nahodha huyo wa timu ya taifa ya Tanzania ilionekana kung'ara msimu huu baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kumtaja nahodha huyo kuingia katika orodha ya kuwa mchezaji wa nne wakali wa mabao ya vichwa barani Afrika. Katika orodha hiyo nafasi ya kwanza inashikiliwa na Didier Drogba aliyecheza Ivory Coast na timu ya Chelsea. Nafasi ya pili inashikiliwa na Hossam Hassan, mchezaji wa zamani wa Misri na timu ya Al Ahly. Wakati nafasi ya tatu yupo Flavio Amado, mchezaji wa zamani wa Angola pamoja na Petro Atletico. Wakati nafasi ya nne ndiyo hiyo niliyokutajia, Mbwana Ali Samatta akitokea Tanzania ambaye kwa sasa anakipiga na timu ya Aston Villa. Samatta amewekwa katika orodha hiyo kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao ya vichwa tangu akiwa TP Mazembe ya DRC Congo, ambako aliibuka mfungaji bora wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2015 akiwa na mabao 7 na kujumuishwa katika kikosi bora cha Afrika. Mwaka uliofuata msimu wa 2016, Samatta alijiunga na timu ya Genk ya uko nchini Ubelgiji na kuendeleza uwezo wake mzuri wa kupachika mabao ya vichwa akiifungia timu ya Genk takribani magoli 15 kwa njia ya kichwa. Hizi ndio takwimu na rekodi zilizowekwa na Mbwana Samatta katika ligi kuu Uingereza msimu huu wa 2020 na klabu yake ya Aston Villa baada ya kunusurika kushuka daraja, pamoja na rekodi yake nyingine kwa upande wa Afrika. Asante sana kwa kuendelea kuungana nami katika dawati la michezo kutoka hapa A-Africa TV, nyumbani kwanza.